Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ilivyoelezwa, kimsingi tarehe 8 Mei ya kila mwaka vyama vya Red Cross na Red Crescent duniani huadhimisha siku ya Red Cross kwa heshima ya kumkumbuka muasisi wa kwanza wa Red Cross duniani, ndugu Henry Dunant, aliyezaliwa tarehe 8 Mei mwaka 1828 na ambaye alikuwa mtu wa kwanza kutunukiwa tuzo ya amani ya Nobel. Aidha, serikali chini ya uongozi imara wa Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kuweka mazingira rafiki, mazingira wezeshi kwa Red Cross kufanya kazi nchini. Sisi Wizara ya Katiba na Sheria tunahakikisha tunaweka kanuni, tunaweka taratibu, sheria mbalimbali kuhakikisha kwamba Red Cross inafanya kazi vizuri nchini. Kama ilivyoelezwa, kauli mbiu ya maadhimisho haya kwa mwaka huu duniani inasema, "I give with joy and the joy I give is reward." Kwa tafsiri tunasema natoa kwa furaha, wote tuitikie, na furaha ninayotoa ni thawabu. Mheshimiwa mgeni rasmi, haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Pia ametuambia mwende kwa Watanzania, sisi viongozi, mawaziri, hususan Wizara ya Katiba na Sheria, mwasikilize hoja zao, ikiwa ni masuala ya haki za binadamu, haki ya matibabu, haki ya first aid, tukishirikiana na Red Cross. Muwahudumie, muwape stahili zao, stahiki zao. Na ndio maana kauli mbiu inavyosema natoa kwa furaha. Sisi viongozi tunapaswa kutoa huduma kwa furaha, kutoa fedha kupitia bajeti iliyopitishwa na Bunge iwafikie wananchi kwa furaha. Na kama kauli mbiu inavyosema, natoa kwa furaha na furaha ninayotoa ni thawabu. Vuguvugu la Red Cross linaamini kila mtu ana nafasi ya kuifanya dunia kuwa sehemu nzuri, na hivyo siku hii inatumika pia kuthamini na kutambua michango ya wanachama na volunteer wa Red Cross ambao wamekuwa mashujaa katika kusaidia watu wanaokumbwa na madhila mbalimbali. Spirit ya Red Cross ni kuvolunteer, ni kujitoa. Utakumbuka Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wa Tanzania tumekuwa na moyo huo tangu enzi za Mwalimu. Tanzania ilipopata uhuru ilijitoa kusaidia nchi mbalimbali. Kwa hiyo tuna maelekezo maalum ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Viongozi lazima kujitoa kufanya huduma, kazi zilizo mbele zetu kwa Watanzania milioni 61 kwa mujibu wa sensa. Tutoe uwezo wetu wote, tutoe nguvu zetu kuwasaidia Watanzania, kuwasikiliza. Na hivi sasa tuna Dr. Samia Legal Aid ametuambia mwende kwa Watanzania mkawasikilize hoja zao, ikiwa ni hoja za kiafya, za haki za binadamu na hoja zote, na muwahudumie. Tunamshukuru sana Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mgeni rasmi Mheshimiwa Biteko oye! Yaani